Bwana Yesu awabariki. Amina. Salimuni katika Bwana Yesu. Amina. Amina. Ninafurahi kuwaona. Nafurahi sana. Kwa majina naitwa ndugu Philbert Manji. Nimetokea Morogoro, wilaya ya Ulanga. Ukifika Ifakara, ukivuka hapo lile daraja la Magufuli, ukienda mbele kidogo kuna kamji kadogo kanaitwa Lupiro. Kwa hiyo niko pale.
Amen.
Ninawakaribisha sana.
Amen.
Ningefurahi kuwaona.
Mungu akubariki.
Labda niseme kidogo. Ndugu yangu alitangulia hapa kusema, na mimi niseme kidogo. Na mimi pia nilikuwa kwenye madhehebu huko.
Dakika 2.
Kuna dhehebu moja dogo sana. Ilikuwa kuna makao makuu yake yuko hapo Mlandizi. Tulikuwa huko. Linaitwa Mwasi, kama mliwahi kusikia. Kulikuwa na askofu mmoja pale alikuwa anaitwa Mzee Samuel Mena ambaye alifariki nafikiri hivyo mwaka jana.
Wewe fukiza.
Kwa hiyo tulikuwa huko. Lakini siku zote wakati tuko humo, ndugu yangu alikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana.
Ndiye alikuwa mchungaji wako.
Alikuwa mchungaji hapa. Okay.
Haya.
Ilikuwa hivyo.
Amen.
Baada ya muda. Sasa tulikuwa na maswali fulani, tukajiuliza uliza baadhi ya mambo huko kwenye madhehebu, kwenye hayo makanisa, hatukupata jibu. Sasa siku moja wakati vipindi vya radio vinaendelea, ndugu yangu alipata kitu fulani, akapata kusikia kile kipindi. Aliposikia moja kwa moja akatafuta mawasiliano, akapiga simu, akasema nimesikia hiyo kitu, nataka vitabu. Wakasema uko wapi? Akasema niko hapa, kuna kijiji fulani kidogo kama unaelekea Mahenge kinaitwa Idunda.
Amen.
Akasema niko hapo. Wakasema basi imeisha. Lakini wakati hajamaliza hiyo, akasema kuna kitu kingine ndani, akasema nataka ubatizo. Bwana wabariki. Basi muda si mrefu, kesho yake, nafikiri kesho yake, siku iliyofuata, wakaja ndugu Julius na ndugu mmoja anaitwa ndugu Mgaya, Noti Mgaya.
Amen. Wakawabatiza.
Wakambatiza ndugu pamoja na kundi lake.
Amen. Amen.
Lakini baada ya hilo, kesho yake ndugu akanifuata, maana tulikuwa tumekaa mbali mbali kidogo kama kilomita 5-6 kutoka yeye. Akanifuata akiwa na vitabu vyake vya ujumbe hivi viwili, Ulimwengu Umeporomoka na Ujumbe Gani? Akasema, ndugu yangu, nimekuletea majibu ya maswali yetu. Nikasema ni nini? Akasema, ndugu, ilitakiwa twende chuoni tukasome, askofu alisema. Sasa tumeshatoka chuoni, zaidi ya chuo tumemaliza.
Amen.
Akanionyesha vile vitabu, nikaangalia tu, nikasema ndugu, imeisha na mimi nabatizwa. Lakini sasa ndugu alibatiza pamoja na kundi lake. Baada ya kubatiza yeye, askofu wetu wa jimbo wa Ifakara hapo akapata taarifa, mchungaji wa Idunda amebatizwa tena na kundi lake. Alafu akaambiwa kwamba inawezekana na ndugu Manji atabatizwa. Simu zikaanza kupigwa sasa kwenye kanisa langu kwamba hiyo kitu hiyo mnayoisikia, huyo ndugu kama amebatizwa, hilo ni pepo, msiende huko.
Amen.
Akaanza kupigiwa simu na mke wangu, tena nimesahau nimekuja naye. Akaambiwa, wewe utabaki na hilo kundi, hilo kundi utabaki nalo, mume wako ameshindwa.
Amen.
Mke wangu akasema, askofu, siwezi. Bwana wabariki. Na mimi sikujua ni kitu gani, lakini ni Bwana Yesu. Nikapata neno moja, nikamwambia, wewe askofu utashitakiwa.
Huyu ni mke wangu. Hakuna mahali ambapo Biblia ilimruhusu huyu kuwa mchungaji.
Mungu akubariki. Amina. Basi.
Na mke wangu akasema na mimi sitakubali, sitaki. Lakini wakati huo huo bado hajaamini ujumbe.
Amen.
Lakini muda si mrefu akasema, mume wangu, hiyo kitu ni kweli, nataka nibatizwe. Bwana awabariki sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana.
Asante sana.
Kutoka hapo Mungu hakuwa mbali nasi. Kuna baadhi ya ndugu zetu hapa, ndugu Kambarage na baadhi ya ndugu wengi wengi huko, walikuwa wanatutia moyo sana. Lakini mpaka sasa namshukuru Mungu kwamba tunaendelea vizuri. Japo kuna mambo ya hapa na pale sasa hivi tunayoyasikia, mara kucheza kanda, mara usajili na nini, lakini Mungu ametuvusha huko. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa jina naitwa ndugu Samuel, ni mhuduma wa kusanyiko la kule Idunda kama alivyosema ndugu. Lakini niseme yote amezungumza yeye kunizungumzia na mimi, ila kuna mahali kidogo niongezee kwamba vita tuliyokutana nayo ni vita kubwa. Haleluya. Baada tu ya kupokea ujumbe, jambo la kwanza nikakuta askofu, mara Mungu amenitoa, nilikuwa huko kwenye madhehebu nikiwa kama katibu wa askofu. Haleluya. Kwa hiyo aliposikia katibu wako ameamini ujumbe, ikawa shida ndio imeanzia hapo. Akafunga safari kuja nyumbani. Mimi wakati sijui lolote, sijui maandiko, lakini walionifundisha wakasema tu ubatizo ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo, na iko kwenye Matendo 2:36, 37, 38.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo nikashika tu kile. Alipokuja nikamwambia, ndugu, kwa sababu nilishafundishwa kwamba hakuna mtu aliyebatizwa kwa ubatizo wa aina yoyote isipokuwa ni huu. Nikaniambia umepotea ndugu, umevaa roho nyingine. Haleluya.
Amen.
Nikamwambia ni kweli nina roho nyingine lakini sijapotea. Haleluya. Roho nyingine ninayo lakini sijapotea kwa sababu nimepata roho wa kweli na nimepata ushahidi kwenye maandiko, kwa hiyo niko sahihi. Nikamwambia ndugu, tulikuwa tumepotea mimi na wewe huko nyuma, kwa sababu hata ubatizo tuliowabatiza watu hawakuwa wa kweli, na ninao ushahidi. Nikampa tu andiko moja ambalo nilikuwa najua, nikamwambia na wewe nipe moja. Haleluya. Basi akawa amekosa, nikamwambia tayari nimekushinda ndugu, inabidi uniamini hiki ambacho nimekueleza. Jina la Bwana libarikiwe. Akaona haitoshi, ikabidi aondoke, kamuita askofu wa mkoa, akamleta tena kwangu. Kaja pale na yule mzee akamwambia, ndugu, tumesikia umepotea. Nikamwambia hapana, sijapotea, lakini inawezekana nimepotea kwa shetani, niko kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wakaniambia kwani imekuwaje? Nikamwambia hapana, ni nuru tu imeniangazia, nimeona neno la kweli.
Amen.
Kwa sababu tulikuwa tumepoteza watu, tumepotea wenyewe tukiwahubiria kitu ambacho hakiko kwenye maandiko.
Amen.
Jambo la kwanza niliosimamia tu ni ubatizo. Kaambia ubatizo tuliwabatiza watu sio wa kibibilia.
Amen.
Kwa hiyo nikampa lile andiko la Matendo 2. Kaambia na wewe nipe moja. Akasema hii habari ya Biblia tuachane nayo. Haleluya. Nikamwambia kama tunaacha Biblia basi sisi sio watumishi wa Mungu. Bwana Yesu awabariki sana. Kwa hiyo tukaenda, aliposhindwa na yeye akaondoka. Siku naenda kwa wakati wa ubatizo wangu sasa, kundi halijabatizwa, mtu wa kwanza kubatizwa ni mimi mwenyewe. Naenda kwenye kusanyiko, sikuwa na la kusema, niko nyumbani namwambia Bwana, sijajua niseme nini. Haleluya. Mungu akaniambia kile kile ambacho wewe umekijua na kuamini waambie watu. Haleluya. Nikaenda tu nikazungumza kile ambacho mimi nimeamini na ubatizo niliobatizwa. Wale watu wakasema, tumekuamini mchungaji, tangu ulikotutoa mpaka hapo, muite aliyekubatiza atubatize. Yesu awabariki. Babangu alikuwa ni Mkatoliki na mimi nilikuwa mwanzo kwenye Ukatoliki. Sasa wakati mimi kwenye wokovu wa madhehebu, alikuwa akichukia sana kusikia tumeokoka. Haleluya. Sasa baadaye tukapokea ujumbe, wale wadugu wa karibu kabisa wakatusaidia na zile flashi, tukawa na radio, basi tunaweka mahubiri ndani.
Na huyu baba mama yangu alishakufa, tukawa tunaye yuko ndani mwangu. Haleluya. Kwa hiyo alikuwa akichukia sana kusikia yale mahubiri yakiendelea. Lakini hata hivyo sisi hatukuacha, kwa sababu alikuwa kwenye chumba chake. Tunaambia mzee, kuwa huru na imani ulionayo, ukiomba omba tu kwa imani yako, na sisi kwa vile uko ndani mwetu, lakini neno ni hili hapa. Haleluya. Sasa siku moja nikaona tumeingia kwenye mapumziko ya kwenda kulala, akaniita, mwanangu, na shida. Kanambia, nataka hao waliokubatiza waite wakanibatize. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kabla ya hapo, nyuma yake mzee wangu aliugua ugonjwa mkubwa, niko kwenye madhehebu. Alipoteza fahamu kana kwamba amekufa kabisa, maana alifunikwa shuka kama hata dakika 20 hivi, tukajua tayari. Baada ya kurudi akasema kuna watu waliovaa nguo nyeupe kabisa wamenirudisha, wamesema nirudi. Bwana awabariki. Sasa mimi niko kwenye madhehebu, watu wale kule kuna ushirikina wa kimila, wakasema ni mizimu. Mimi nikamwambia hamna, ni malaika wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa siku ile anasema nakwambia waite wale walibatiza, kwa sababu wale walionirudisha wamesema lazima nibatizwe ubatizo huu na niamini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndipo akasema isipite hata kutwa moja, yaani waita watu, ikiwezekana kesho nikabatizwe. Basi nikamwagiza ndugu wa pale Ifakara, na yeye aliposikia hivyo akafurahi sana, akakimbia mbio sana kuja. Sasa kwa bahati mbaya amechelewa, amefika saa 11:30, kabaridi kanaanza, na yule ni mzee wa miaka 80. Jina la Bwana libarikiwe. Tukaanza kujiuliza tutaenda kumbatiza kwenye maji, na huyu mzee jioni hii huaga anaoga maji ya moto, si atatetemeka baridi? Nikamwambia tumuulize, akasema kumuuliza, akasema twendeni. Haleluya. Tukaenda kule kuna mto. Sasa wakati wa kumbatiza mzee anabatizwa, anapotoka anasema maji haya yalichemshwa kwangu ni ya moto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haya maji niliyozamishwa hayakuwa ya baridi, maana kama ni yale maji mnayochemshaga nyumbani ya moto ndo haya. Bwana awabariki sana. Ni ndefu sana, niishie hapo kwa ufupi.